Kwa utafiti wangu nimegundua kila nchi kuna kuwaga na watu fulani ambao wanapata umaarufu wakiwa wadogo sana. Vipaji vyao vinakuwa vikubwa kiasi kwamba haiwezekani kuvificha. Tanzania tulikuwa na mwanamuziki Mr. Blue ambaye ameanza muziki akiwa na umri mdogo, lakini kwa Marekani wengi tunamkumbuka mwanamuziki Bow Wow ambaye alitikisa sana katika miaka ya 2000 mwanzoni. Mwanamuziki huyu alikuwa kipenzi cha wengi, si kwa kuwa alikuwa na umri mdogo tu, lakini pia kwa uwezo wake katika muziki wa kufokafoka. Alipata umaarufu na pesa akiwa bado mdogo, lakini baadaye maisha yake yalikuja kuwa kijiwe cha utani, kwani watu walikuwa wakimtania kiasi kwamba akauchukia muziki. Hivyo leo kupitia Bongo Fasta, wacha tuitazame safari ya muziki ya Bow Wow kuanzia mwanzo wake mpaka kuukata muziki na kustafu. Video hii iliombwa na mtazamaji wangu Albert TZ. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Pesa ni sehemu muhimu ya maisha, mapenzi ni sehemu muhimu ya maisha pia, lakini pesa na mapenzi ndiyo maisha yenyewe. Ndiyo maana bizbongo.com inakuja na jarida la mtandaoni la FUNGUKA DK3 lenye elimu hizi zisizofundishwa shuleni kutoka katika vyanzo vya uhakika. Ni kila wiki kwa shilingi 1000 tu. Halafu unasoma kwa kifupi, hauchoki na unajifunza huku ukijiongezea nafasi ya kushinda pesa taslim. Na msimu huu wa Valentines tumekuletea mawazo 50 ya biashara ambayo ukiyafuatilia yatabadili maisha yako, pamoja na lugha kuu 5 za mahaba zilizothibitishwa. Hapa tuongelee lugha kama Kifaransa au Kiingereza, ni lugha za mahaba. Hakikisha leo umeweka 1000 tu pamoja na kiasi kidogo cha makato ya kimtandao. Kisha ingia Google, andika www.bizbongo.com, lipia kisha furahia kwa simu yako. Kumbuka, sio tu kuimarisha akili yako, unaweza kushinda pesa taslim. Bizbongo.com, kumenoga ile mbaya. Mwanamuziki Bow Wow alizaliwa mnamo tarehe 9 Machi mwaka 1987 huko Columbus, Ohio. Mama yake aliitwa Teresa Caldwell na baba yake aliitwa Alfonso Moss, ambao walimpa mtoto wao jina la kiserikali la Shad Gregory Moss. Bow Wow alianza kuupenda muziki wa kufokafoka akiwa na umri mdogo sana, na alikuwa shabiki wa muziki aina ya gangster rap ambao ulikuwa maarufu kipindi hicho, na alikuwa akiwasikiliza wanamuziki kutoka kundi la NWA na wanamuziki wengine katika muziki wa kaliba hiyo. Akiwa na miaka 6 akaanza kufokafoka kwa kujiburudisha huku akijiita Kid Gangster. Siku moja akapata taarifa kwamba mwanamuziki Snoop Dogg na Dr. Dre watafika kufanya onyesho katika mji wao. Alipenda sana, hivyo akamwomba mama yake ampeleke. Kulingana na aina ya muziki waliokuwa wakiimba wanamuziki wa kufokafoka wakati huo, wazazi wengi hawakuthubutu kuwapeleka watoto wao katika maonyesho ya namna hiyo, lakini Teresa, mama yake Bow Wow, au tuseme Kid Gangster, alijua kipaji cha mwanawe, hivyo akawa akimpeleka. Katika maonyesho ya wakati huo, wanamuziki walikuwa na kawaida ya kuwauliza mashabiki nani anataka kuja jukwani kufokafoka. Sasa katika onyesho hilo ambalo Bow Wow alienda akiwa begani kwa mama yake ili aweze kuona vizuri jukwani, alisikia wito huo, hivyo akanyosha mkono. Ghafla akaitwa jukwani na kupewa kipaza sauti ili aweze kuonyesha uwezo wake. Bow Wow anasema aliona umati mkubwa sana mbele yake kiasi kwamba hakumbuki ni nini kilikuwa kinaendelea. Lakini mama yake alimsimulia kuwa watu walikuwa wakishangilia sana na kumtunza pesa. Alikuwa na kipaji kikubwa sana. Baada ya kuonyesha kipaji hicho, akapelekwa backstage, yani nyuma ya jukwaa ambako wasanii na waandaaji wa tamasha hukaa. Akiwa huko, akapata nafasi ya kupewa sifa zake na watu waliokuwa akiwatazama kwenye runinga, yani Snoop Dogg pamoja na Dr. Dre. Pale pale Snoop Dogg akampa jina la Lil Bow Wow na wakamuuliza swali ambalo lilibadilisha kabisa maisha yake. Wakamuuliza, je, ungependa kufuatana nasi katika maonyesho mengine? Bow Wow hakuweza kujibu kwani alikuwa ni mtoto mdogo na swali hilo alitakiwa kulijibu mama yake, ambaye baada ya kuulizwa alijibu kwa kukubali. Hivyo rasmi Bow Wow akaanza kuzunguka katika maonyesho na wanamuziki hao. Baada ya matamasha kuisha, Bow Wow akarudi kuendelea na shule, lakini alikuwa tayari keshaonja maisha ambayo alikuwa akiyatamani na kipawa chake kilishaonekana na mamilioni, hivyo hakuwa yule mtoto wa kawaida wa nyumbani tena. Mwaka 1998 Bow Wow akakutana na mtayarishaji wa muziki aliyeitwa Jermaine Dupri ambaye alibadilisha kabisa maisha yake kimuziki.
Akiwa chini ya mtayarishaji huyu, mwaka 2000 alitoa albamu yake ya kwanza ya muziki iliyoitwa Beware of Dogs, albamu iliyomtambulisha kote duniani na kupokelewa vizuri na mashabiki. Ilipofika mwaka 2001, RIAA wakaithibitisha albamu hiyo kuwa platinum, ikiuza nakala zaidi ya milioni 2. Baadaye mwaka 2009, mwanamuziki huyu alisema kuwa albamu hiyo ilifikisha mauzo ya nakala milioni 3. Katika umri mdogo kabisa, Bow Wow akawa na kila kitu ambacho vijana wanavitamani: jumba la kifahari lenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 2 na magari mengi ya kifahari, huku akiwa katika majina ya nyota wanaoongozana kuwania tuzo mbalimbali za kimataifa. Kifupi, alikuwa juu kileleni. Akaja kutoa albamu yake ya pili iliyoitwa Doggy Bag, na mwaka 2003 akatoa albamu yake ya tatu iliyoitwa Unleashed, akitumia jina la Bow Wow badala ya Lil Bow Wow. Albamu hiyo haikufanya vizuri sana, mauzo yake hayakufikia hata nakala milioni 1. Lakini mwaka 2005 akatoa albamu iliyoitwa Wanted ambayo ilifanya vizuri. Kadri siku zilivyozidi kwenda, ni kama nguvu yake kimuziki ilianza kupungua, kwani kulikuwa na mkanganyiko wa mapokeo katika kazi zake, na wakati huo alikuwa chini ya lebo ya muziki ya Cash Money. Lakini mfuko wake haukuteteleka, kwani katika kipindi hicho pia alianza kuonekana katika filamu, na moja ya filamu maarufu ni Fast and Furious aliyoigiza katika uhusika wa Twinkie. Kuanzia mwaka 2010, Bow Wow, kama ilivyo kawaida ya wanamuziki wengine wa kufokafoka, alianza kuwa muumini wa kesi za mahakamani, kesi ambazo ziliashiria yuko vibaya kiuchumi, lakini yeye alidai yuko vizuri. Baadaye alipata kesi ya pesa ya malezi ya mtoto, yani child support, ambayo alitakiwa kulipa kiasi cha dola za Kimarekani 3,000. Katika kujitetea, akadai kuwa yeye anaingiza kiasi cha dola 4,000 tu kwa mwezi, ambayo ni makadirio ya shilingi milioni 9 ya Kitanzania. Inaweza kuonekana kama ni hela nyingi, lakini kwa mwanamuziki mkubwa kama yeye, hiyo ni hela ya bili ya maji tu. Lakini siku iliyofuata akatangazwa kuwa mmoja wa watangazaji katika kipindi cha televisheni kilichoitwa BET's 106 and Park. Na ghafla mahakama ikapandisha kiwango cha hela ya malezi ya mtoto kutoka dola 3,000 mpaka dola 11,000. Maisha yake katika muziki ni kama yalikuwa ukingoni, kwani alikuwa akitangaza kutoa album, lakini inapofika tarehe aliyoahidi hatoi album. Baadaye akajitoa katika lebo ya muziki ya Cash Money kwa kuwa hawakuwa wakitoa nyimbo zake. Mwaka 2016 Bow Wow akatangaza rasmi kustaafu muziki, jambo ambalo lilifanya aanze kuchekwa na mashabiki. Kutokana na taarifa hiyo, mashabiki wengi sana wakawa wakiandika mtandaoni kumtania, wengi wakidai kuwa anasemaje anastaafu ikiwa alishastaafu kitambo na watu wala hawamkumbuki kama yupo katika muziki. Mwaka mmoja baadaye aliweka picha katika ukurasa wake wa Instagram akionyesha ndege binafsi ya kwamba alikuwa akisafiri kuelekea New York, lakini mashabiki wakamrarua baada ya kugundua kuwa alikuwa amedownload picha hiyo, na kama haitoshi, mmoja ya abiria akampiga picha mwanamuziki huyo kwenye ndege na kudai kuwa amedanganya watu kupitia Instagram kwamba amepanda ndege binafsi wakati wapo naye katika ndege ya abiria, tena daraja la kawaida kabisa. Jambo hilo likazua kitu kinachoitwa Bow Wow Challenge katika mitandao ya kijamii, ambapo watu walikuwa wakitengeneza vichekesho wakijifanya kufeki maisha ya kifahari, ikiwa ni njia ya kumtania mwanamuziki huyo. Mwaka 2018 alikuja na taarifa kwamba atakuja na albamu iliyoitwa Odysseus, ambayo ukiisoma kinyumenyume inasomeka neno linalomaanisha kujiua. Mwanamuziki huyo akadai kuwa mwaka 2010 alitamani kujiua. Hakuitoa albamu hiyo, lakini aliachia nyimbo moja moja zilizofanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube. Bow Wow na mpenzi wake walishawahi kukamatwa na polisi kwa kosa la kupigana, lakini wote walionekana na alama za kuumia, na baada ya kuulizwa, kila mmoja alikuwa akimnyoshea kidole mwenzie kwamba ndiye mkorofi na aliyeanzisha mashambulizi. Na kutokana na kwamba wote walikuwa na alama za kuumia, haikujulikana ni nani aliyeanzisha ugomvi na ni nani alikuwa akionewa. Hivyo kutokana na hilo, polisi wakawaweka ndani wote wawili, lakini baadaye walitoka kwa dhamana. Bow Wow anadai kuwa hataki tena kuimba kwani muziki una stress, na angejua tangu mwanzo angebaki kuwa mwigizaji wa filamu tu. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.